Na mtazamaji, mpango wa kuwatenga kwa lazima abiria waliowasili nchini kupitia uwanja wa ndege wa JKIA uligeuka na kuwa kizungumkuti baada ya abiria hao kudai kuzungushwa mjini kwa saa kadhaa bila chakula wala maji. Kwa mujibu wa wale tuliozungumza nao, fedha walizoitishwa katika baadhi ya hoteli walizopelekwa zilikuwa ni ghali mno. Haya yote yakiwa ni kutokana na amri ya waziri wa afya Mutahi Kagwe siku ya Jumapili baada ya visa 15 vya kwanza kusajiliwa na wale waliowasili humu nchini kutoka mataifa ya nje.
Iwapo mabasi haya yangesimulia hadithi, ingekuwa ni kelele za machungu kutoka kwa Wakenya hawa ambao wengi wao waliwasili humu nchini mapema jana kutoka ughaibuni. Malalamiko yao yakiwa ni kudhulumiwa na serikali ya taifa lao.
Tumelala airport kwa kusimama na kwa kuteswa. Beba bag, shukisha, ingiza, beba bag. What is this?
Since jana saa 8 in the airport hakuna kitu tumepewa, hata maji, hata lishe, chakula. Tumelala kwa floor, hatujaoga, tunanuka. These people wanataka aje surely?
Wakenya hawa miongoni mwao watoto hawajapata lishe au maji ya kunywa tangu jana. Mabasi haya yaliwasafirisha kutoka uwanja wa ndege wa JKIA mapema hii leo, mizigo yao ikiwa katika basi nyingine, na bila ya mawasiliano yoyote ikawa ni safari ya kuzunguka jiji la Nairobi.
We've been to Pride Hotel, we've been to the government college in Kabete, we've been to Nairobi University.
Walikataliwa huku kote, kwani kulikuwa na vikundi vingine kama vyao, huku shule ya biashara katika chuo kikuu cha Nairobi ikisema kuwa haitaweza kuwapokea.
All these different places and they don't have a clue what they're doing, you know? It's ridiculous.
Uamuzi wa serikali ulikuwa kwamba yoyote yule atakayewasili nchini atagharamia kutengwa kwake katika baadhi ya hoteli au taasisi zilizochaguliwa. Hii ikitokana na visa ambavyo vimeshuhudia baadhi ya watu kukiuka amri ya kujitenga wenyewe binafsi kwa siku 14. Itamgharimu mtu mmoja kati ya dola 100 ikiwa ni bei ya juu na dola 20 ikiwa ni bei ya chini kila siku kwa siku 14 kupata nafasi ya kujitenga katika moja ya hoteli na taasisi 52 zilizochaguliwa na serikali. Katika kituo hiki cha Korat ambapo tulipatana nao, ni lazima wangelipa shilingi 6,500 kupata chumba cha kulala na ambapo wangesalia kwa siku 14.
We can't afford. What we can afford is negotiable to what is in our pocket. We are laborers.
There are some people here who have not been working for a very long time. They get here, they are asked to pay that money, that amount of money. It's really saddening.
That there has been challenges, particularly at the Jomo Kenyatta International Airport, as well as the designated hotels and government facilities where we are taking the travelers for mandatory quarantine. We have streamlined the process and this has been sorted out.
Kwa sasa hatma ya wale ambao hawana uwezo wa kugharamia kutengwa kwao haijajulikana, serikali ikishikilia wazo kuwa hakuna kurejea nyumbani hadi wamalize siku zao za kutengwa. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.